Zake kutoka alizaliwa ni ngapi dunia hii? Siku zako kutoka ulizaliwa ni ngapi? Hamjai fanya hesabu ya masiku zenye. Eh? Kutoka ulizaliwa na siku ngapi? Amesema ati ako na siku 4680. Wewe uko na ngapi? Uko na siku ngapi? Ama unajua miaka? Unajua miaka na miezi? Na mawiki? Haya. Salimia mwenzako high five, mwambie Teacher Muriithi amemsalimia. Na mimi nasemaga nikiingia kwa class tunaongeleshana, si kweli? Ambia mwenzako tuchangamke sasa. Mambo ya kuingiza baridi tuachane nayo, si ndio? Kwa sababu ninapoona umeboeka unafanya nisikie kukuuliza swali. Unakuwa customer ya kuuliza swali. Si ndio? Mwambie mwenzako Yesu anakupenda sana.
Yesu anakupenda.
Mwambie na wewe ukumbuke ni bora kuniliko.
Wewe ukumbuke.
Wewe ni bora kuniliko. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
Leo hii nimekuja katika hii darasa yenu, si kawaida yangu kuja, lakini Mungu alikuwa amepanga kuanzia sasa leo na sasa saa 5 nitakuwa na nyinyi, si ndio? Leo ni mimi niko na nyinyi mpaka huko juu. Kwa hivyo tunashukuru Mungu sana kwa sababu leo sijaenda Royal, nimefika mstari wa waraka wa kwanza, mwenda waraka wa kwanza wa Yohana aya 2 verses 1. 2 verses 1 inasema hivi: watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye Mwokozi kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo. Bwana wetu asifiwe. Na huyo Yesu Kristo ni mwenye haki, ni mwenye haki. Na Biblia inasema ya kwamba ataweza kutenda haki kwa kila mmoja wetu, maana Yesu Kristo ni mtenda haki. Na akasema ya kwamba nawaandikia watoto wadogo. Haya, kila mtu sasa niangalie. Nawaandikia watoto wadogo kwa sababu hao watoto wadogo mara mingi wanasema ya kwamba watoto wadogo hawajui kutenda dhambi, lakini kuna wale wanajua kutenda dhambi, si kweli? Hebu angalia mwenzako umuulize, wewe unajua kutenda dhambi? Na kama hakuongeleshi ujue ni mtenda dhambi, si ndio? Muulize, unajua kutenda dhambi?
Unajua kutenda dhambi.
Na unatendaga dhambi?
Unatendanga dhambi.
Na unajuaga ukitenda dhambi?
Unajua ukitenda dhambi.
Bwana wetu asifiwe. Unajua kuna ambaye anajua akitenda dhambi na kuna mwenye anajua si makosa ama anajua hii ninafanya sio kutenda dhambi, kwa sababu hajui kama ni kutenda dhambi. Lakini miaka inaposonga, Mungu anakupea ile uwezo ya kuweza kujua kwamba ninatenda dhambi ama sitendi dhambi. Bwana wetu asifiwe. Si mtoto mdogo anafanyaga kitu leo, anafanya kesho, anafanya kesho ingine, anafanya hiyo mpaka mama anaona kama huyu mtoto anamdharau, si ndio? Kwa sababu anarudia kile ambacho aliambiwa asifanye nini. Lakini kuna mahali nafikaga unajua, oh, kumbe hii ni kutenda dhambi. Biblia inasema ya kwamba nawaandikia nyinyi watoto wadogo, maana kuna Mwokozi ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ana msamaha ndani yake. Ambia mwenzako Yesu ako na msamaha.
Yesu ako na msamaha.
Nikiona mtu hasemi ataniambia kazi yenye alikuja kufanya. Nataka homo akilishe githeri huko. Ambia Yesu alikuja kwa sababu ya watenda Na sisi wote tumezaliwa katika dunia iliyo na dhambi.
dhambi.
Ambia mwenzako tulizaliwa katika dunia ya dhambi.
Tulizaliwa katika dunia ya dhambi.
Mwambie dunia ambayo imejaa dhambi.
Dunia ambayo imejaa dhambi.
Na nikazaliwa na mwanamke ambaye ni mama yangu.
Na nikazaliwa na mwanamke ambaye ni mama
katika dunia hii yenye dhambi.
Katika dunia hii yenye dhambi.
Sikatai mimi ni mwenye dhambi.
Sikatai mimi ni mwenye dhambi.
Lakini Yesu yu pamoja nami.
Lakini Yesu
Aya, sema na sauti nzuri.
Lakini Yesu ako pamoja nami
Lakini Yesu ako pamoja nami
kuhakikisha ya kwamba
kuhakikisha ya
dhambi niliyoitenda
dhambi niliyoitenda
nimeenda mbele zake
nimeenda mbele zake Na
na amenisamehe. Sema amenisamehe.
Amenisamehe.
Lakini kama haujasamehewa, haujasamehewa. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba bisha na wewe utafanya nini? Utafunguliwa. Ambia mwenzako bisha na utafunguliwa.
Bisha na utafunguliwa.
Mwambie kama haujaenda kwa Yesu,
Kama hujaenda kwa Yesu,
ubishe uingie ndani,
ubishe uingie ndani,
mwambie akusamehe dhambi na makosa.
Umwambie akusamehe dhambi na
Mwambie bado wewe ni mwenye dhambi. Mwambie bado wewe ni mwenye dhambi.
Bado wewe ni
Mwambie bisha kwa Yesu.
Bisha kwa Yesu.
Kuna watu wasemi vizuri, bisha kwa Yesu
Bisha kwa Yesu
na atakufungulia.
Na atakufungulia.
Ukiingia ndani,
Ukiingia ndani,
mwambie wewe ni mwenye Bwana wetu asifiwe.
dhambi.
Mwambie wewe ni mwenye Na umekuja kufanya nini?
Dhambi. Kusamehewa.
Bwana wetu asifiwe. Nimekuja kutubu dhambi zangu, Yesu nisamehe. Nilikosea, Yesu ni Bwana wetu asifiwe.
Samehe.
Hebu mwambie mwenzako, kwa Yesu ni kuzuri.
Kwa Yesu ni
Hebu mkumbushie kwa Yesu ni kuzuri.
Kwa Yesu ni kuzuri.
Mwambie ni vile wewe uendagi. Makosa ni wewe hauendagi, si ndio? Anafanyaga dhambi lakini makosa yeye haendagi. Asante Joy.